Katika tabia za binadamu, anapokuwa mgonjwa humkimbilia daktari, na huyo daktari maneno yote atakayoyasema mara nyingi mgonjwa humwamini. Na Waswahili wanasema uongo wa mganga nafuu ya mgonjwa. Huenda daktari huyo akakuandikia cheti cha dawa kilichojaa dawa chungu chungu kama shubiri, lakini kwa sababu unatafuta kupona utakunywa tu hizo dawa. Kwa sababu unatafuta upate unafuu utakunywa tu dawa, ili muradi unataka upone na hayo aliyokufika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, au kwanza kabla hilo, unaweza kukuta mtu anabugia asubuhi vidonge 10 na mchana vidonge 10 na usiku vidonge 10 vile vile. Anatafuta kupata nini? Nafuu au uzima au afya njema. Huyu mtu akisema aache kidonge kimoja katika vidonge alivyoandikiwa na daktari, huenda presha ikapanda au sukari ikapanda au ikashuka, akaingia katika hali ya maradhi. Kwa hiyo anajua kwamba mimi kila siku nikiacha kidonge chochote katika 10 hivi hali yangu itakuwa mbaya. Kwa hiyo kila siku anakunywa au anameza vidonge vile vyote alivyoandikiwa na nani? Na daktari. Lakini ukiangalia ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha cheti cha dawa cha kutufaa sisi duniani na kesho akhira, chenye vidonge 114, unaambiwa vidonge hivi ambayo ndio idadi ya sura za Qur'ani, ukivimeza ukavitumia vikaonekana katika maisha yako, basi utaokoka. Lakini wewe haukukubali ila kuchagua baadhi ya vidonge katika cheti hicho, ukaacha vingine, ukafata vile vyenye maslahi na wewe haukumsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba chukua vyote ili uokoke, usichague vilivyokuwa na maslahi yako vingine ukaviacha. Ndio maana unakuta watu leo wapo tayari kumuamini daktari na kuacha daktari wa madaktari Jalla Jalalu, na kuchagua baadhi ya vitu ambavyo huenda vikawa labda vina maslahi nao na kuacha vingine. Muislamu wa haki, ndugu za Uislamu, anatakiwa achague, samahani, achukue Qur'ani aikubali kama ilivyo, vidonge 114 vyote, kila aya katika vidonge hivyo ajue kwamba ni amri kwake, akatazike na yale makatazo anayakataza Allah, na afuate na ashikamane na kila analoamrishwa na Allah Subhanahu.